Ndugu Mheshimiwa mama yetu kipenzi, mjumbe wa kamati kuu Mama Muya, lakini naomba kutambua uwepo wa mama yangu mwenyekiti wala Wakinga Haya jamani, inabidi mtuvumilie tu. Hao ndio wanaonipigia kura mimi ni wakati wa uchaguzi. Makonda sema sema, Makonda sema, na sisi wana Arusha, sisi wana Arusha. Hebu punga mkono wako hivi nione kama una amani hapo ulipo. Punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Samia oye! CCM oye! Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa baraka zake na upendo wake kwa maisha yetu wana Arusha. Ninayo mambo matatu tu. La kwanza, asante Mungu kwa kunipaka mafuta ya shangwe. Asante Mungu kwa kunipa kibali. Asante Mungu kwa kuliandika jina langu kwa wino wa dhahabu. La pili, ninawashukuru sana sana viongozi wote wa dini. Viongozi wote wa dini, wa madhehebu yote, Wakristo pamoja na Waislamu. La tatu, ninakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa heshima hii na upendo huu mkubwa. Mimi sio bora kuliko wote, lakini kwa upendo wa Mungu Baba, kwa maombi na dua ya viongozi wangu wa dini na kwa malezi mazuri ya Chama cha Mapinduzi, nimesimama mbele yenu leo hapa. Ninakishukuru sana chama hiki kwa sababu bila CCM Makonda huyu msingemuona. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama, umeniandalia mkutano mzuri. Umeniandalia wanachama na wasiokuwa wanachama wenye mapenzi mema kunisindikiza kwenda kuchukua fomu. Wewe na kamati yako ya siasa ya wilaya ninakushukuru sana. Ninashukuru sana viongozi wangu wa kata, wenye viti wa kata, makatibu, wenezi kwa kazi kubwa nzuri walioifanya katika kata zote 25. Lakini pia nashukuru sana sana viongozi wangu wa matawi, wamefanya kazi nzuri. Nikiona akina Dani hivi moyo wangu nafurahi. Wamefanya kazi njema sana. Kipekee ninaomba kuwashukuru sana mabalozi. Mabalozi Mungu anawaona na atawalipa. Mmekuwa watu wema sana kwangu. Mmenikumbatia na mmehakikisha mnaniombea. Na leo nimesimama nikiwa mwingi wa furaha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mabalozi mmeifanya. Naendelea kutoa shukrani zangu kwa wenye viti wangu wa serikali za mitaa yote 154. Kwa kweli nyinyi ni watu wa maana. Na mwisho, siko muhimu, kuanzia viongozi wa kata, ambao ndio wanaunda mkutano mkuu wa kata, wakiwepo viongozi wa matawi, zikiwepo jumuiya zote, umoja wa vijana, UWT moto moto, lakini pia wazee, wazazi wanaoijua njia wakiongozwa na kakaangu Ali, ninawashukuru sana. Wote hao wameunda wajumbe wa mkutano mkuu ambao ndio walinipigia kula na hatimaye chama changu kikanipa ridhaa ya kuniteua kukiwakilisha, kupeperusha bendera yetu kwa ajili ya nafasi hii ya ubunge. Leo kwa kweli nimeishiwa na maneno. Umati huu wa watu mliokuja hapa unanikumbusha neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, ambapo Mungu anasema atawakusanya kutoka pande zote, nao watakusanyika kwa ajili yako. Hakika neno nimeliona limethibitika katika viwanja vya chama chetu, na sifa na utukufu apewe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nimeongozana na mrembo wangu, kipenzi changu, lazizi wa moyo wangu, ambaye nikilala huweka mkono kunitamkia maneno ya baraka. Mko tayari kumwona? Mko tayari kumwona? Huyu hapa. CCM oye! Amekuwa mke mwema, mama wa watoto watatu, siri ya ushindi wangu, usingizi usiokatika. Ninamshukuru sana. Miaka takribani 15 iliyopita nilikuja kwenye viunga vya jiji la Arusha nikitafuta mtu wa maisha yangu, nikampata kwenye mitaa ya Kijenge akiwa ametokea mitaa ya Sanawari na hatimaye kwenda kujificha Njiro. Macho ya Bwana akanipa ujasiri nikaona, na hatimaye amefanyika kwa baraka kwenye maisha yangu. Ni mtoto wenu, na mimi nawaambia Watanzania wote, wakitaka kufanikiwa, wanatakiwa kuwa na mambo matatu. La kwanza ni compulsory, kuwa na Mungu ni lazima. Lakini katika hayo mambo matatu, mmoja wapo ukilipata umetoboa maisha. La kwanza, uzaliwe kaskazini. Ukizaliwa kaskazini mambo yako yafanya nini? Yaani kukwama uamue mwenyewe. Lakini jambo la pili, ukikosa hilo, soma kaskazini. Yaani wewe tafuta shule, tafuta chuo wapi? Yakishindikana hayo mawili, moja la mwisho, oa au olewa kaskazini. Kwa hiyo mimi nilivyoona ili nifanikiwe, nimebahatika mambo yote mawili kuyapata. Nimesoma kaskazini, Kilimanjaro pale Moshi, na nimeoa kaskazini hapa Arusha Njiro. Sasa na Mungu akiwepo hapo nashindwa kutoboa. Hapo nashindwa kutoboa. Mwambie jirani yako Makonda nakusalimia. Mrembo wangu kakae. Baada ya hayo, Naomba nimalizie kwa neno moja. Leo tumechukua fomu, na baada ya kuchukua fomu, hatua inayofuata ni ya kuijaza fomu. Na mimi ni mtu wa kazi, nataka nikaijaze fomu sasa hivi na irudi leo leo, ili tuache mamlaka zifanye kazi yake ya kukamilisha, na baada ya hapo tutapewa utaratibu kamili, nasi tutaanza kampeni. Lakini naomba nimalizie kumtumia salamu za upendo Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, Amiri Jeshi Mkuu na mama mwenye mapenzi makubwa na taifa hili, mtu mzalendo, mnyenyekevu, mcha Mungu, mwenye shauku ya kuona kila Mtanzania anafanikiwa. Arusha tuko na wewe. Umekuwa mwema sana kwetu, na mimi nimeshuhudia upendo wako katika nafasi ni ulizonipa, namna ambavyo ulitaka wananchi watumikiwe. Hakuna jambo nililolifanya jema bila maelekezo yako. Kama kuna matibabu ya watu walipata bure kwenye mkoa huu, ni maelekezo yako Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna watu walirudishiwa ardhi zao, walipewa haki zao, ni maelekezo yako. Tunapokwenda kwenye uchaguzi huu ambao tarehe 28 unazindua kampeni katika jiji la Dar es Salaam kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, sisi wana Arusha tutakuja kukuunga mkono. Na kwa kipindi chote hiki cha kampeni tunakuombea afya njema, tunakuombea ulinzi wa Mungu uwe pamoja nawe, Mungu akakupe njozi njema, ili taifa letu liendelee kupata maendeleo katika amani, utulivu na mshikamano. La mwisho, usiogope, usiogope, usiogope. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu asante kwa kunipa watu hawa, nipe maono na njozi njema za kuwaongoza vyema. Unapoingia kwenye chumba chako, mpigie Mungu magoti, mwambie Mungu nionyeshe kila ambacho sijawahi kukiona, ili alama zako zikasomeke katika taifa hili lenye makabila ya watu wasiopungua milioni 60. Unapoingia kwenye chumba chako, piga magoti Daktari Samia, mwambie Mungu nipe sikio nikaisikie kichwa chako, kwa kuwa Bwana amekuzukia na taifa letu litakuwa na amani. Baada ya maneno hayo, ninafahamu ya kwamba wana Arusha leo tuliokutanyika hapa hatujakutana kwa jambo lolote lile zaidi ya upendo, amani, mshikamano na umoja wetu. Tutakapotoka hapa kurudi majumbani, waambieni mmemwona Makonda ana afya njema na anayo ndoto njema ya Arusha yetu. Na ratiba itakapotolewa na chama chetu ya kampeni, nitakuja kwenye maeneo yote ya kata zetu 25. Wangapi wako tayari kumsemea Makonda? Wangapi wako tayari kumlinda? Wangapi wako tayari kumwombea? Basi twendeni mkaniombee, ili nami nisiwe na kiburi, nikawe mnyenyekevu, nikawe sauti ya watu na tumaini la Wanaarusha. Baada ya kusema hayo mengi, Ninafahamu ya kwamba ofisi yetu hapa imejiandaa vizuri, na sisi tutapita huko, mambo yatakuwa mazuri. Lakini mniruhusu, ninao baadhi ya wale niliogombea nao wako hapa, angalau muwaone sura zao, kwa sababu CCM hapa kwenye wilaya yetu tuko vi. Naomba niliogombea nao bunge angalau wasimame muwaone tu. Niko na kaka yangu Gonga, niko na kaka yangu Ali,
CCM oye!
na niko na dada yangu hapa. Dada karibu.
CCM oye!
CCM oye! Mama Samia safi! Mama Samia oye! Hatujaanza kampeni, lakini neno moja naweza kusema, ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumleta Mwamba Makonda Arusha. Tunamshukuru sana. Huu ni wakati wake na tumekubali, na mimi nimekubali, Makonda ndio wa Arusha sasa. Mwamba oye! Samia oye! Asanteni sana.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilishtuka sana wakati nakuja kuchukua fomu hapa,